Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba. Hapa tuna ripoti kutokea Kiwangwa Secondary School, shule ambayo bweni lake la wasichana limeungua moto kama unavyoshuhudia hapa nyuma yangu. Jengo hili lote limeungua moto na vifaa vyote ambavyo vilikuwa hapa vya wanafunzi vimeteketea. Kwa mujibu wa wanafunzi, hakuna chochote ambacho kimefanikiwa kuokolewa. Na Juliana ni mwanafunzi pekee aliyekuwa ndani ya bweni wakati moto huu ukiwa unaanza. Moto huu ulianza majira ya saa 1 usiku huku wenzake wakiwa wameenda kwa ajili ya kipindi cha dini na yeye alikuwa amebakia ndani ya bweni hili kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Nataka kuzungumza naye tuweze kusikia kile ambacho alikishuhudia pale moto ulipoanza.
Naitwa Juliana Ignas Komba, nasoma form 4. Kipindi ajali ya moto inatokea, nilikuwa ndani, nipo ndani nimelala naumwa. Lakini hakukuwa na mtu, alikuwa kiongozi. Kiongozi akaniambia hivi, subiri niende juu nikakuchagulie watu waje wakubebe wakupeleke kwa Matron ukapumzike. Nikamwambia haya, akaenda. Akati anaondoka ndo anaenda kuwachukua watu waje wanichukue wanibebe wanipeleke kwa Matron nikapumzike. Nikawa nimelala, mara nilikuwa naona moshi. Kuona moshi lakini nikapuuzia, mara naona moshi unazidi kuja nilikolala mimi kule, moshi mzito mkali. Mara nikawa nimelala, naamka, mara nasikia vitu kama vinabutuka, nikasimama nikaamka. Naenda kwenda kuangalia nikauona huo moto. Kuona moto nikawa naita, manake kwa sababu kulikuwa hamna mtu. Kumbe hao kiongozi alivyoenda kuwateua watu waje kuja kunibeba mimi kunipeleka kwa Matron walikuwa wamefika, nao kufika wapo nje wakawa wanaona moto, wakawa wanaita wanaomba msaada. Baada ya watu wanapiga kelele, mimi nikaamua hamna, kwa sababu hamna mtu wa kunisaidia, nikaamua nikimbie.
Angalia.
Kulikuwa kuna mlango, nikakimbia.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa Malaria na UTI.
Pole sana.
Sasa nikakimbia, kukimbia nikapita huku machakani, mara naona sasa wanafunzi waliopanda juu wote wanashuka chini kukimbilia moto. Kimbia nikakutana na rafiki yangu, manake marafiki zangu wote walikuwa wanajua mimi nipo humu, waliniacha nini nimelala.
Kwa ulikuwa na wasiwasi.
Walikuwa wana wasiwasi. Nikakutana na rafiki yangu akawa analia, akaniambia umeweza kutoka, nikamwambia ndio. Kwa hivyo na wale wengine ambao wamechaguliwa waje wanibebe mimi, wakaniona, kengele ikagongwa, wote tukakusanyika, mwalimu akaniita, mwalimu wa malezi akaja akaniuliza umeumia sehemu yoyote? Nikamwambia hapana, hujaungua, sijaungua sehemu ya aina yoyote ile.
Ile bweni kulikuwa na vyumba mnakaa tu kwa pamoja kwenye hall ile.
Kuna vyumba.
Moshi ulivyoona ulianzia kwenye chumba kipi? Kwenye chumba ulicholala wewe au chumba kingine?
Moshi umeanzia kwenye vyumba, chumba namba 2, kibu namba 2 za form 2 ndio ulipoanzia, ndio ukawa unakuja sasa unakuja huku. Mimi nilikuwa nimelala chumba hiki hapo, chumba namba 4.
Kwa ajali ya moto ile kwa kweli unajisikiaje? Maana ulikuwa kule ndani na kulikuwa na moshi na nini?
Baada ya kutokea hiyo ajali kwangu mimi najisikia vibaya kwa sababu ule moshi nilikuwa nimelala afu ule moshi ulikuwa unazidi kuingia ndani. Kwa hiyo ule moshi umeniasi kifua kinanibana, ule moshi ulizidi mule ndani, ulitanda, ulienea kote. Kwa hiyo ule moshi hadi pumzi zilikuwa zimeniisha, kifua kimenibana kwa sababu ya huo moshi.
Na mshtuko pia ulipata mshtuko kidogo au kupoteza fahamu? Baada ya kukimbia kutoka kwenda nje ulifanikiwa kupata nguvu nzuri? Au kuishia nguvu ulifanikiwa kukimbia vizuri?
Nilikimbia lakini nilipofika kumuona rafiki yangu ndo nguvu ziliniishia. Lakini sikupoteza fahamu ila nguvu ziliniishia.